Unasikia
Nenda kwa mama.
nakwambia, yani leta ni nini nikuletee kiti. Acha nikuletee kiti.
Umeona mtoto wako? Ulikuwa dhani nimeua mtoto wako?
So you jamani, isikwe ni kuongea na ikue like how are you feeling like hey, hata by the way
Nimeleta mtoto wako. Una hata mtoto amtaki, anataka tu baba yake. Kuja baba.
John uko aje?
Niko hapa nashukuru. We ni nani? Unataka nini?
Huku ndo umeniambia ni job.
We, ni nani wewe hata najua jina yako?
Job gani? Kwani
Eh?
Hii ndio job.
mimi nimekujia bibi yangu, my beloved wife Charity. What's wrong with you?
Ati wife.
Hey, ebu nini cut, ebu cut kwanza kidogo, ebu cut.
Yeah.
Na cut nini? Who are you? Kwanza ni nani? Ebu ebu wait.
Hebu acha kurekodi kwanza. Acha kurekodi.
Ebu.
Msichana, hebu acha kurekodi.
Ati you're the wife.
We are here on a
Eh,
Yeah, she is my wife.
very serious issue.
So what's wrong with that?
Acha, mbona una record kwanza?
Na unijui?
Ai.
I have photos of
Madam,
huyu
you with
who is
ni nani?
me.
this lady?
Mi pia simjui, si
Huyu ni nani?
Lucy, ngoja before uende
ndo
Babe,
mbali.
nimemuona.
babe tuende kwa nyumba babe.
Lucy, before uende mbali, mbona una record?
Ah, nijibu kwanza huyu ni
Babe tuende. Mimi
Eh,
nani?
Mbona una record?
simjui, mimi simjui.
Hello, what's up my good people? It's your girl D and I'm here. Oh, by the way, mko aje? Nilikuwa nimewamiss and I'm back again with Charity and Nabii Rose. Na by the way, as you can see, Charity is fine. Leo at least ana smile. Leo at least kako happy. Si kama last time, hizo ma last time amekuwa na a lot kwa kichwa yake, but najua hivi karibuni atakuwa happy kabisa, atakuwa na furaha. So vile last time alikuwa ameacha, there is a, alikuwa tulikuwa tunafaa, alikuwa anafaa aletewe mtoto. So Charity, kwaje?
Niko poa.
Oh, so how is you? How have you been? Uko mambo iko vipi? Like how are you? Your heart iko aje sahi?
Imetulia, mambo iko fiti.
Na Rose, Nabii Rose.
Nami nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi ni mzima, nimekuja kwa ajili ya Charity akiwa na shida na mtoto wake. Sasa ninahitaji kuwaita aletewe mtoto, na nitawaita alete mtoto ili Charity apate nafuu, maana mimi ni mzazi. Siwezi taka kuona mtu akiwa mtoto wake hayuko, akiuliza hakuna. Unaona vile alirudishiwa title, sasa arudishiwe pesa zake, mtoto akuje. Kitu cha maana ni mtoto. Vitu vyote hata visiporudishwa, mtoto arudi kwanza, mama yake apate roho ya kuona aliwacha mtoto na amempata akiwa mzima. Niko hapa kwa ajili ya Charity, arudishiwe mtoto wake.
So najua by the way hata mimi I will be happy like vile Nabii Rose amesema anataka mtoto arudi kwanza. By the way, that's the important part of this, like mtoto. Yani unajua Charity tangu akuje hajaweza kuonana na mtoto wake. It's been a while since aone mtoto wake. Ni vile alikuwa amemwachia bwana yake na akampeleka kwao, so hajapata kumuona mtoto. I know ana miss na that's why I will be happy hata mimi kuona Charity amepata mtoto wake na everything ikue poa. Hata yeye kwa roho yake itatulia, mtoto atakuwa happy, kila kitu itakuwa sawa. So Charity, how are you feeling? Because today you are getting your, unapata mtoto wako back, like everything I know it will be like, unajua there is a, kuna kitu inaitwa like, kuna kitu inaitwa kupata, I know hata anaweza pesa zake bado anafikiria about the money, na bado pia kuna kitu inaitwa kureunite, yani kupatana na mtoto wako for mujaionana, sasa mnapatana for the first time, mlionana kitambo, alimuona kitambo. So that's why I know she's feeling good and she's very happy today. So how are you feeling like Charity? Najua unasikiaje like your baby is coming back?
I'm very happy. Nashukuru Daktari Nabii Rose. Natumai atanisaidia waite nipate mtoto wangu. It's been a long time. Nimemwona 2 years ago. Sasa nafikiri ni mkubwa. Niko na furaha. Najua Nabii Rose ameniambia vitu mingi sana. Naamini kuwa Zitafanyika. Niko na furaha sana.
Kabisa.
I'm patiently waiting kuona huyo mtoto.
Yeah, igali, yani unatamani tu kuona mtoto.
Hey, hiyo ndo kila kitu. Hiyo ndio alifanya hata niende kutafuta pesa. Eh?
Najua by the way, hata najua kabisa because hey, unatoka Kenya ukienda huko kazini unaacha mtoto wako, unasema maybe by the way ulikuwa umeniambia you used to communicate na yeye sana, si ndio?
Nilikuwa na communicate babake akiwa naye karibu, wana video call, ndo tulikuwa tunamuona. Kukaa mbali na mtoto ni ngumu. Eh?
Hey, by the way, it is not easy. Yani unaona mtoto wako kwa video call and then maybe unaona maybe kamelia. Hey, it's not easy. So I know your feeling.
Sasa I'm feeling very happy actually. Juu kulia nimelia eti ninataka kuona huyo mtoto. Leo niko na furaha sana.
Hata mimi natamani Nabii Rose, what can you, unaweza tuambia nini leo hii siku ya leo? Hata mimi by the way niko na furaha hii siku ya leo kwa sababu the baby anarudi.
Mimi kile nitakayowaambia, mimi kwa hii kazi nimefanya kwa muda mrefu. Nimerejeza ndoa zilizovunjika, nimerejeza watu, ule aliyeenda na watoto akawacha mzee bila mtoto, ule aliyeenda na watoto akawacha mama akiwa na watoto. Kazi yangu ni hiyo. Mungu alinipa hiyo kipawa, alinitia mafuta ya kunena na familia. Nami ndio naona miaka yangu tangu nianze hiyo kazi, hiyo ndio kazi ninafanya kupitia kwa nguvu za Mungu.
Oh.
Ninaomba Mungu ananielekeza ufanye hii, uwafanyie hivi, uwarejeze namna hii. Kwa hivyo leo ninatumai mtoto nilitumana aletwe. Ndio nangojea huyo mtoto afike hapa na baba yake, amuletee mama yake.
Hata ni nakwambia wow. Charity, your baby is here.
Nimemleta.
Hi.
Mambo?
Kaje?
Niko poa.
Toto. Like it's like how unasikia
Salama salama. Ndio kwa mama.
nakwambia yani leta ni nini nikuletee kiti. Acha nikuletee kiti.
Umeona mtoto wako? Ulikuwa dhani nimeua mtoto wako?
So you jamani, isikwe ni kuongea na ikue like how are you feeling like hey, hata by the way
Nimeleta mtoto wako. Una hata mtoto amtaki, anataka tu baba yake. Kuja baba.
John uko aje?
Niko poa nashukuru, na wewe?
Niko poa pia.
Eh?
So today niko happy at least niko happy at least umeletea
Mbona mtoto hataki mama yake? Hajakaa na mama yake.
Osh.
Hataki.
Oh.
Charity. How are you feeling?
Kuja baba.
I'm feeling so good. At least nimemwona, it's been a long time.
Unajua sasa maybe imekuwa kitambo kukuona, sasa maybe anashangaa, hey, who is this?
Huyu ni nani?
Lakini si amekuwa akikuona kwa video call.
Amekuwa akiniona, sasa sijui mbona anakataa. Maybe ni hiyo kukaa for long bila kuniona labda.
So long na mimi ndo nimekaa na mtoto, mtoto anajua babake. Kuja baba. Come. Kuja uchukue simu.
Lakini sasa siwacha akae hata na mama yake jamani.
Hamtaki, atakaje na hajakaa na mtoto, hataki mtoto.
Amekataa, okay. Jamani.
Mtoto hamtaki. Kuja baba. Come. Come. Sina mtoto anapenda babake.
Lakini of course ataenda tu kwa mamake at the end of the day and even the mother is ako happy.
Baba.
Najua at least hii umemuona ndio huyu hapa. How are you feeling?
I'm feeling so good. Amekuwa mkubwa, nilimwacha akiwa mdogo, amegrow.
Nimelea mtoto hizo siku zote mtoto. Sina mtoto akujui. Ndio ulikuwa unalia leta mtoto, leta mtoto, leta mtoto. Sasa mtoto anakujua. Eh?
Lakini ni wa kwangu, ni wangu.
Sasa ni wako, kwani mimi sio wangu? Wewe acha mchezo wako.
Nabii Rose, hata by the way I'm excited na by the way hata nyinyi mnamuona, yani right now I trust her, yani naamini kila kitu kina everything will go well na Charity ataweza kupata kila kitu yake, na unaona mtoto amerudi, niko happy sana Nabii Rose jamani.
Nami ninafurahia, si niliwaambia kazi yangu sio ya utoto. Nilianza hii kazi kitambo. Niliwaambia mtoto hata awe mbali, Nitahakikisha John amerudisha mtoto na amemleta. Hata ninashukuru sana, maana ninaona John mahali alipeleka mtoto kwa mama yake amelelewa vizuri.
Vizuri.
Huyu mtoto ako na afya nzuri. Charity alikuwa anababaika, anaona mtoto wake anateseka, lakini huyu mtoto amelindwa vizuri. Charity, nakuhakikishia hakuna kitu kitabaki nje.
Charity, unaona, by the way, hata mimi nimeona mtoto ako very healthy, hata apart from all the things zimekuwa ziki happen, mtoto alikuwa anatunzwa vizuri kwa sababu alikuwa amemwachia mama yake. Hata kama huyu mwanaume alikuwa anafanya vitu zake zenye hazikuwa za maana na akafanya all of that, akakupitishia hizo vitu zote, unaona Dr. Nabii Rose at least ametenda like kila kitu, unaona at least mtoto amerudi, umemuona na mtoto ako healthy.
Nimeshukuru sana Nabii Rose kwa kile kitu umeniambia, naona inafanyika moja kwa nyingine. Nakushukuru sana eh. Sijui naweza kulipa nini eh.
Tunashukuru Mungu. Ni Mungu tunashukuru, maana nguvu ni za Mungu.
Mtoto
Nilipewa hizo nguvu nisaidie watu, si kununua kutoka kwa Mungu. Alinipea kipawa nami nitumikie watu wake. Yeyote aliye na shida akiniona mambo yake yanaenda sawa sawa.
Tiana, si uliona nilikwambia, nilikuwa naambia huyu Charity vitu zake, pesa zake alikuwa ananitumia, nilikuwa na invest kwa mtoi. Si unaona mtoi yako sawa?
But bado you are still talking about the money, na ilikuwa ulikuwa unapeana even if, yeah, mtoto ulikuwa umemwachia mamako, I think your mother alikuwa anamtake care of, alikuwa anamchunga vizuri. Sasa hivi usijaribu kujitetea.
Asijitetee juu pia ni mamake amelea mtoto.
Si yeye.
Kwanza anafaa kushukuru mamake, amelea mjukuu wake vizuri eh.
Sasa huyo mama ndio ni mamangu, lakini si ni mimi nilikuwa nampea pesa. Angemlea aje? Mtoto kufika hapa si mchezo, alimwacha kama ako 8 months.
Ah, we tutakuamini vipi?
Eh.
Wewe tuwezi kuamini. We mtoto tu the way alikuwa anakaa na mama yake, mama yako, that's how it is. Na mamako alimlea vizuri sana na I'm happy about that. Charity, najua sasa hivi your heart utaenda mtoto nyumbani, utasikia at least your world is complete kidogo.
Eh, my world sahii iko sawa. Ni mamake ndio tunafaa kushukuru. Si unaona amenilindia mtoto vizuri. Yeye alikuwa huko kwanza, hizo pesa anaongelelea, si ni mimi nilikuwa namtumia ndio atumie mama yake, si zake, ni zangu. Juu ukikaa mbali huwezi kosa kushughulikia mtoto wako eh. Kwanza hiyo pain ya kukaa mbali na mtoto inakuanga so much eh. Eh.
So Tiana, anaenda na mtoto wapi? Bu muulize unaenda na mtoto wapi, Charity?
Okay. Okay. Doc, unajua, let us know what Rose Nabii Rose has for us.